Naam, hali gani mtazamaji wa UKC TV, furaha yangu ni kuona tu tumekutana mara nyingine tena, ikiwa leo siku ya tarehe 18 siku ya Jumatano Oktoba mwaka huu 2023, siku ambayo imejaa burudani kibao katika ulimwengu wa masumbwi ambazo zinakuja kwako hivi sasa. Kipindi hewani ni BBS nikimaanisha Bongo Boxing Story, na utakuwa nami mwanzo mwisho Hashim Aman Jecha. Vijana zangu wanapenda kunitajia Swahili katika mitandao yangu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na leo tumekuandalia mengi sana katika ulimwengu wa masumbwi, na ikiwemo taarifa ambayo inawahusu mabondia wawili kutoka Tanzania ambao hivi juzi kati walienda kupigana nchi Uganda, maeneo ya Kampala, na kiwemo bondia huyo ni Hamis Mwakinyo ambaye ni kocha wa Mafia Boxing Club iliyopo maskani yake Tanga, lakini mara hii alienda kama bondia na kwa bahati mbaya bahati haikuwa kwa upande wake, alipoteza pambano hilo dhidi ya bondia Junju Power kutoka huko huko Uganda, ambaye mpaka sasa na mapambano manne, na kwa bahati nzuri yote mapambano manne ameshinda na kwa knockout tatu. Na pia aliongozana bondia kutoka huku huku Tanzania akitoka maeneo ya Tanga pia ni Adam Razalo akipigana na bondia kutoka huko huko Uganda Kampala kutoka kwa jina la Kasule Joseph, na yeye mpaka sasa rekodi yake ana mapambano mawili na amepoteza yote mawili. Hivyo hao ndo mabondia waliotoka Tanzania na walipigana taifa la Uganda na amefanya vizuri kwa kiasi chao, ambaye mmoja amepoteza na mwingine ameshinda. Hivyo ni balance sio mbaya, wamefanya vizuri kama taifa. Tumefarijika kuona mabondia wanajaribu kufanya vizuri nje ya nchi na wakipigana leta matokeo kwa taifa. Na wakati huo huo nikwambie mtazamaji wa UKC TV kuwa kuna pambano lingine siku ya tarehe 22 maeneo ya Kigamboni Ulungoni Beach, pambano ambalo limeandaliwa na promoter Semunyu na safari tunaita safari ya beach. Pambano hilo litachezwa main card kati ya Hassan Ndonga na Oscar Richard ambaye anatoka Narcos Gym ambaye alikuwepo chini ya captain Mfaume Mpafu ya Mbwa, na ametuma ujumbe mara hii kwa Hassan Ndonga kumhatarisha kuelekea pambano hilo kwamba siku hiyo kitachafuka, beach yote itakuwa ardhi kavu kutokana na pambano jinsi litakavyokuwa. Na twende kumsikia sasa yeye Mfaume alikuwa na yapi ya kusema.
Hii ni vita, hii ni vita ya ndani ya ring, sio nje ya ring. Kwa sababu gani? Hii ni dabi, kwa sababu Ndonga anatoka Mabibo na Oscar pia anatoka Mabibo. Hii ni vita na hii ni vita ya ndani ya ring. Naposema vita kwamba katika vita kuna mawili, lazima mmoja afe. Yaani kama asipokufa, na siku zote naweza nikasema kwamba haiwezekani ng'ombe wa Masai kwenda kwa Mang'ati. Yaani hapo lazima mmoja afe, kama sio Masai afe au Mang'ati afe. Kwa hiyo sasa niwaambie tu wakina Hassan Ndonga tarehe 22, yani vita yani kwao ni msiba na kilio. Ila tulichomwambia Oscar, kwa sababu yeye ni mdogo wetu, jirani yetu, KO mbali na muhusu, lakini kama kuamka mke ICU na mimi nikiwa kama captain nimempa sparring za kutosha Oscar Richard. Kwa hiyo sasa hivi ni vita na vita ni vita mura, tukutane tarehe 22 hapa.
Naam, na huyo ndo alikuwa Mfaume tumetaka kumsikia. Na story nyingine ambayo inahusu boxing kwamba hivi sasa siku ya tarehe 28 maeneo ya PTA Sabasaba kutakuwa kuna pambano kali ambalo halijawahi kutokea likiandaliwa na HB Zadek Boxing Promotion ambao waliandaa pambano la Fadhili Majiha lilofanyika maeneo ya Mwanza. Safari hiyo wamekuja kivingine tena katika pambano hilo litafanyika Sabasaba, kumbwa Sabasaba hapo PTA. Bondia Pacman Nasib Ramadhani atapanda ulingoni kupigana na bondia kutoka South Africa Zola. Pia bondia Fadhili Majiha atapambana na Bongani Mahlandu ambaye alikuja miaka iliyopita kupambana na bondia wetu Tony Rashid, na kwa bahati mbaya akampiga Tony Rashid, na hivyo sasa Fadhili Majiha mara hii ameamua kulipa kisasi. Wamesema kwa nini uhuru tumewapa sisi alafu leo hii walete janja janja. Hivyo atapigana na Profesa Ngumi kutoka nchi ya South Africa, ardhi ya Madiba, ardhi ya Mandela. Na bondia mwingine Ibrahim Class ambaye itakuwa pambano la main card akipigana na bondia kutoka China. Ni pambano kali sana ambalo limekuwa likisubiriwa na wengi mara hii, na mpinzani huyo anaitwa Shao Tasu. Watapigana katika ulingo wa Sabasaba kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kuandaa tiketi yako mapema. Kamata tiketi yako mapema kwa Mr. Punguzo Magomeni Mikumi, pia kwa Vunja Bei Sinza, pia na kwa ofisi za HB Zadek Machinga Complex, na kwa Dickson Sound Magomeni Nairobi One Pharmacy Gongo la Mboto. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu kwa mzunguko, na VIP kwa shilingi 30,000 na VVIP kwa shilingi 50,000. Pia Royal Tower episode namba 2 inaletwa kwako na Robi One Pharmacy Machinga Complex, Torono Hotel, Global Radio, gazeti la Sport Extra na Nongo Computer, Kahama, Fresh Milk, Karagwe na CGA. Hivyo pambano litakuwa kali sana, tunasubiria usiku huo tuone pambano litakuwa la aina gani. Pia bila kusahau tunapewa udhamini mkubwa kabisa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam na mashine. Lakini sasa mara hii Alpha Key wamekuja na kabambe mpya, wamekuletea boot ring ambazo zenye ubora wa hali ya juu ambazo zitamfanya bondia ajihisi comfortable, hazimbani, zitamfanya kuwa anaukata ulingo vizuri. Boot ring hizo zinapatikana Alpha Key 2. Fika maeneo ya China Plaza karibu kabisa na barabara ya Uhuru upate viatu hivyo. Mara hii Alpha Key wamefanya vizuri sana kwa kuwaletea vifaa mabondia na kwa punguzo la bei maalum. Kwa hivyo wai viatu hivyo sasa. Unaweza ukatembelea katika ukurasa wa Instagram as Alfaqi Fitness Store, pia kwa barua pepe www.alfaqi Fitness Store. Fika hapo ujipatie vifaa vya michezo na viatu ambavyo nimekwambia vimekuja hivi sasa, viatu bora havijawahi kutokea, unavipata Alpha Key, si pengine. Mimi nasema Alpha Key ni bora, wewe je?
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.